Katika hali gani na mchezo ulikuwa vipi kwa jicho lako?
Ya, kusema kweli sisi kama Simba Sports tumefurahi kuanzia kwa rais wa heshima wa klabu ya Simba Mohamed Dewji, kuja kwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Salim Abdallah Try Again, mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu, bodi ya wakurugenzi wote wa Simba wamefurahi, management ya Simba tumefurahi, lakini kwa kipekee kabisa mashabiki wa Simba tumefurahi. Mashabiki wa Simba tumefurahi kwa sababu timu yetu imetupa kile kitu roho inapenda. Sisi Simba tunapenda tukishiriki jambo tufanikiwe kupata mafanikio ya 100% ya hilo jambo. Kwa hiyo hii leo Simba Queens wametutoa kimasomaso, na hii inaonyesha ni kwa namna gani taasisi tumejipanga vizuri kwenye kusimamia bidhaa zetu zote. Ukiangalia wakati inaanzishwa mashindano haya ya ligi ya ngao ya jamii pale Tanga, Simba Senior Team tukawa wa kwanza, mabingwa wa kwanza wa ngao hiyo. Mentality hiyo na morali hiyo ikaendelea vivyo hivyo kuja kwenye Simba Queens. Wakati mashindano haya yanaanzishwa kwa mara ya kwanza, Simba Queens wanakwenda kuwa mabingwa wa kwanza wa mashindano haya. Kwa hiyo unaona kabisa ni mfumo rasmi wa kitaasisi ambao unafanya kazi kama mnyororo na hatimaye tunafanikiwa. Tunawapongeza kwa dhati kabisa wachezaji wote wa Simba Queens, wamejitoa, wameipigania Simba na hatimaye tumepata ubingwa. Tunampongeza mlinda mlango bora wa mashindano Ruth, lakini vile vile tunawapongeza wachezaji wetu wote ikiwemo Corazon ambaye ni mchezaji bora wa mashindano na wachezaji wote wa Simba Queens ambao wamevuja damu, wamevuja jasho kuipigania Simba na hatimaye Simba tumekwenda kuandikisha ushindi, tumekwenda kuandikisha ubingwa. Wale wote ambao walikuwa wanatuonea wivu wameondoka hapa uwanjani kichwa chini. JKT walijipanga kweli kweli. Ilikuwa ukiingia hapa Azam Complex unaweza ukafikiri umeingia Darfur, namna ambavyo
Gari zimepaki zile.
magari ya kijeshi yamejipanga kweli kweli, namna ambavyo walikuja wengi kweli kweli, lakini wameondoka wamenuna
Uliwacheka
vibaya mno. Mimi naogopa mtu.
Maka yale.
Yes, tumewapelekea moto na hiyo ndio football, na hiyo ndio football. Lakini tunachofurahi zaidi ni kuwafunga JKT ambao ni wapinzani wetu. Na sisi kwenye ligi ya wanawake kwanza tulikuwaga hatuna mpinzani. Katikati hapa tulikuwa tunatawala soka la Tanzania, lakini akaja akaibuka JKT, na hapa tunawapongeza kwa dhati kabisa JKT. Wamekuwa na project nzuri ambayo imeweza kuzaa matunda. Wamefanya vizuri katika ligi ya Tanzania msimu uliopita, wakafanya vizuri CECAFA. Huyu ndiyo mpinzani wetu wa moja. Hawa wengine ni sindikiza ndimile, yani hawa wengine ni wageni washiriki tu, yani hawana impact yoyote. Kwa hiyo yote kwa yote kumfunga JKT Queens ndio jambo bora zaidi sisi kwetu, kwa sababu tumemfunga mpinzani wetu wa karibu, mpinzani wetu namba moja aliyetunyima ubingwa msimu uliopita ni JKT Queens kwa tofauti alama moja. Msimu umeanza, tumeanza kwa kumpelekea moto yeye. Maana yake ni kwamba tumejipanga na tumejifunza kutokana na makosa.
Umesema ndiye mpinzani ambaye amewapa na anawapa challenge hivi sasa. Mechi ambayo ilitamatika mcheza na mtani, mlienda naye mpaka matuta. Huyu naye mmeenda naye mpaka matuta. Kama wote wapo level, lakini semaje?
Huwezi kumlinganisha mbele nyuma Princess na nani nyuma mwiko Princess na JKT.
Okay.
Ni mbingu na ardhi. JKT wako mbali sana kwenye mpira wa wanawake. Kwa hiyo sisi mpinzani wetu haijalishi Yanga Princess tumekwenda nao kwenye matuta, haijalishi, lakini ubora wa JKT unabaki kuwa ubora wa JKT. Kwa hiyo havifanani. Sisi mpinzani wetu kwenye soka la wanawake ni JKT Queens.
Kuondoka katika mashindano haya, mechi zote mbili mmeenda matuta, kwa maana halisi ni kwamba hakuna ushindi wa moja kwa moja, lakini pia nikireview ile ambayo ilitamaika kwa upande wa wanaume pia mlichukua kwa matuta. Kuna kitu unapata taswira gani ukiona kwamba Simba katika mashindano haya ili kunyakua ubingwa lazima aende katika changamoto ya mikwaju ya penalty?
Si lazima, inategemea na hali ya mchezo. Kwa hiyo ile kule Tanga ilikuwa kama coincidence na huku Azam Complex kama coincidence. Muhimu ni sisi kuchukua ubingwa. Lakini kwa dhati kabisa nipende kumpongeza Mwalimu Juma Mgunda pamoja na msaidizi wake Musa Hassan Mgosi. Wakati tunamleta Mwalimu Juma Mgunda, tukimtoa Simba senior team, tukimleta Simba Queens, haya ndiyo ambayo tulikuwa tukiyahitaji. Tulihitaji kuja kuongeza nguvu kwenye Simba Queens. Nakumbuka nyote msimu uliopita tumepoteza taji letu kwenye ligi ya wanawake. Kwa hiyo ilikuwa lazima tuwekeze nguvu kubwa ili tuweze kurejesha heshima yetu. Na nguvu unarejesha wapi? Lazima umchukue mtu bora ambaye ulikuwa naye aende akaongeze nguvu. Tukamleta pale Mwalimu Juma Mgunda na leo hii mmeiona mashindano yake ya kwanza kwa upande wa wanawake, anaanza na ubingwa. Tafsiri yake ni kwamba maamuzi ya utawala yalikuwa sahihi kumleta Mwalimu Mgunda hapo, imetulipa moja kwa moja. Lakini la pili ni kwamba anakwenda kuiboresha zaidi sasa na Simba Queens. Boli itembee inakwenda kutamalaki ndani ya Simba Queens.
Na imeanza kutembea mpaka na kuita mwalimu. Semaji, baada ya kutamatika hapa, maana yake Simba Queens ndiye bingwa, lakini kwa upande wa senior Simba wana kibarua kizito. Tuseme baki wiki moja tu kwa sababu mchezo ni tarehe 19. Tujalie kidogo mpaka hivi sasa hali ya kikosi ipoje, lakini pia mipango kumkabili Wydad katika dimba la Benjamin Mkapa.
Tunaenda hatua kwa hatua, huwezi kuanza kula bila kunawa. Tarehe 15 tuna mchezo dhidi ya Kagera Sugar na hilo ndiyo jicho letu kwa hivi sasa. Nakumbuka mechi zetu mbili za ligi hatukufanya vizuri, tulifungwa na kupata sare. Maanake ni kwamba tunahitaji ufufuo kupitia Kagera Sugar, na tarehe 15 ndio utakuwa huo mchezo. Tukishamaliza kumnyonyoa Kagera Sugar, sasa tunahamia kwa Wydad Casablanca tarehe 19. Kwa hiyo mipango thabiti kuelekea tarehe 19 tutakuja kueleza wanasimba, lakini lango letu la kwanza ni kuijaza Benjamin Mkapa. Mashabiki siku za hivi karibuni walikuwa na suasua kuja uwanjani kwa sababu walikuwa hawaridhishwi na kiwango cha timu, lakini hivi sasa mashabiki wa Simba wanaifurahia Simba yao. Juzi pamoja na kwamba tumefungwa na Wydad Casablanca, lakini kila mwana Simba alitoka uwanjani ama alitoka kwenye kibanda umiza ama kwenye TV yake sebleni akijinasibu kwamba yes, timu yangu sasa iko sawa sawa. Kwa hiyo tarehe 19 mwana Simba hakuna kubaki nyumbani. Siku hiyo ni wana Simba wote tunakwenda kuchukua, tunakwenda kuipeleka Simba yetu robo finali. Tunakwenda kupambana kuhakikisha kwamba Simba yetu inakwenda robo finali. Wydad anatakiwa afe vibaya mno hapa Benjamin Mkapa. Tena sio kagoli kamoja kadusko dala. Tunataka tumfanye vibaya Wydad Casablanca. Yaani tumfunge kwa namna ambayo hajawahi kufungwa katika maisha yake. Yaani tukamfanye vibaya alafu vibaya tena. Yaani apigwe achakae. Lakini hili linaweza kufanyika kwa wanasimba wote siku hiyo kwenda Benjamin Mkapa. Kwa tumalizane na Kagera Sugar, punching bag yetu tumpelekee moto. Baada hapo tunaelekeza nguvu tarehe 19 siku ya Jumanne. Hakuna mwana Simba anapaswa kubaki nyumbani siku hiyo. Kila mwana Simba Benjamin Mkapa tunakwenda kumfanya vibaya Wydad Casablanca.